Kaka.
Kadi hiyo jamani, kadi hiyo.
Nashukuru Mobeto Style ndio amenivalisha.
Ah, eh. No, noma sana hiyo.
Na kiatu hichi ndio aga, siendelee sana kwa sababu
Uliomba kuvalisha ama wazo la kuvalishwa limetoka wapi?
anafanya kazi ya kudesign na mimi kama Mtanzania na kila haki ya kuwa na support wa Tanzania wenzangu. Sio navalishwaga na watu tofauti tofauti, na siku ya leo pia nadhani ningekewe kama angukia yeye.
Yeah. Watu wanajiuliza Diamond, kwa nini umeweka uthubutu mkubwa sana wa kuinvest kwa Zuchu kiasi hiki? Kwa sababu ni kwa mara ya kwanza tunaona msanii wa kike mpya na miezi mitatu tuna anafanya kitu kikubwa kama hiki.
Nafikiri sio kwa Zuchu, si kwa sanaa na miongoni mwa vitu ambavyo vimetusaidia na kutufikisha hapa hata sanaa yetu kukua ni kuinvest. Sisi tuna invest sana katika muziki kwa sababu tunaamini biashara yote haiwezi kukua bila kuwa na investment.
Yeah.
Na Zuchu ni kijana ambaye, binti ambaye amevumilia sana, ana kipaji, ana nyota na anapendwa na watu, na mtu ambaye anajituma, kwa anakupa kila sababu ya kumfanyia makubwa ya, na sio tu hata wasanii wengine wa WCB.
Yeah.
So nasema naweza kusema labda ni miongoni mwa mabadiliko yetu kama lebo, na nafikiri pia muda si mrefu tutamtambulisha msanii mwingine pia.
Yeah. So, mwaka huu pia?
Nadhani kama sijakosea.
Nice. Mimi nilikuwa nazunguka
Sawa, tuambie ilikuwa na ugumu gani kuandaa event hii, kwa sababu tunaona kilichofanyika hapa sio kitu kidogo.
Ni ugumu sana. Mimi sikufichi, nimetoka hapa mida kama ya saa 12 labda. Na hapa yenyewe kichwa changu haiko sawa, yani siko sawa. Na hapa naweza nikaingia afu nikapotea nikawa niko nyuma kule, yani kwa sababu ni kama shule ya binti yangu, shule ya mwanangu, kwa na jitahidi vitu viende sawia.
Unaweka vitu sawa.
Mwenyezi Mungu nambariki naye afunguke milango yake na afike mbali, azidi kuwa msanii mkubwa zaidi. Nilikuona inabidi nimpambanie, ndio maana hata nilipokuja yani niko siko sawa.
Nice. Mimi nimezunguka mitaani na nikapiga story na maproducer pia ambao wameshafanya kazi na Zuchu.
Yes.
Wengi wanasema yule ndo atakuwa Diamond wa kike yule. Tunamuona kwenye nafasi ya Diamond kwenye watoto wa kike. Wewe vipi?
Kabisa. Mi kikweli hilo, mimi kwanza mimi kabisa simsaini mtu ambaye anajua darasa. Mimi nasaini mtu mwenye uwezo mkubwa. Na kumbuka mwanzo mimi nilikuwa naogopa kabisa kusaini msanii wa kike. Msanii wa kike alikuwa dadangu tu, kwa sababu nilikuwa namwamini dadangu. Mpaka kwa msaini msanii wa kike na kuamua kumtambulisha, basi na uhakika na kazi yake, nimemfunza akafundika, nimemfunza akafunzika, na namwamini sana. Na kama miezi mitatu, lakini mambo yake yamekuwa makubwa. Siwezi kusema eti labda sisi tunajua sana, tuna akili sana, lakini baraka za Mwenyezi Mungu, watu wamempokea kwa mikono miwili, media zimemsupport, Mwenyezi Mungu amemwandikia muda wake.
Nice.
Speaking of kumpokea, mliandaa place ya watu 500, nasema watu wakajaa, mkaandaa 1000 wakajaa, 2000 wamejaa.
Yeye
Hii inaongea nini kwako kuona kwamba watu wamekuwa na mapokezi makubwa ukizingatia Zuchu ndo msanii anaingia tu kwenye industry?
hii tafsiri yake ni kwamba mapokezi yake ni makubwa sana, kwa sababu imagine kwanza tuliweka watu 500 tu, Zikaisha tiketi zote. Tukaweka 1000 zikaisha. Kufika jana unajua stage ilikuwa iko nusu, inabidi turudishe tena nyuma, nikaingia gharama zingine kwenye stage, kwenye ukumbi. Hivyo, lakini kwa sababu kila mtu enjoy.
Swali la mwisho, swali la mwisho, swali la mwisho.
Show ina watu wangapi hiyo? Show ya mwisho ina watu wangapi show?
Show. Nadhani watu 2000 sijui yani nyomi mpaka saa 5. Kuna watu.
Na kauoga ambacho ni muhimu kwa wanawake, si ndio? Na nina furaha baada ya kusikia tiketi zimekwisha. Yaani nilikuwa narukaruka kwa machozi, kwa hiyo yeah.
Mama anasema hatamani hata umeme ukatike. Dua yako ni nini leo?
Mi naomba Mwenyezi Mungu atushikilie kama tulivyoanza tumalize hivi hivi kama tulivyoanza.
Nice.
Hey, mambo wazima?
Okay, mada kitu ambacho tumekiona kidogo kimewafurahisha watu wengi na it was like a surprise kwetu.
No, niko okay. Kitu gani?
Tumeona ukiwa unacheza na Diamond Platnumz. So far mpaka sasa ushikaji wako na Diamond Platnumz ukoje?
Mbo mimi na Diamond ni washikaji tu, hatuna kitu chochote kingine, that's it.
Yupo single
So what? Mi niko taken
na nani?
na mtu.
Nani ni star?
No, hapana.
Hodari, hodari wa mapenzi, Shilole hodari. Aristote, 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 Aristote. Hodari, hodari wa mapenzi, hodari wa mapenzi.
Ya, ni mziki fulani wa Kiswahili ambao unahitajika sana mtaani. Na ndio maana mara kadhaa nimekuwa nikisema Rais hataki tu mwenyewe, lakini nafasi ya Rais bado ipo sana, kwa sababu hata ukisikiza wanavyoimba unamuona. Kwa hiyo aendelee kufanya anachoendelea kukifanya ili kutengeneza ukubwa zaidi. Amekuja, tumempokea, kiwanda lazima kizalishe.
Yeah.
Kama kiwanda kifanya uzalishaji kinakufa. Kwa hiyo Bongo Flava ikiendelea kuzalisha inakuwa poa sana.
Wewe kama rais wa Bongo Flava umekuwa unajiita hivyo, nataka kufahamu unazungumziaje kuona kwamba matukio kama haya kwa wasanii especially wachanga yanatokea na vitu vingine especially kwa Zuchu?
Tuko vizuri, hii ni hatua kubwa sana na inatuaminisha, inawaaminisha wale ambao wanaweza kuona kama ngoja, unajua kuna yale mazoea kwamba mpya tumpe mwaka kwanza. Sasa mwaka wa nini jamani, mtu anafanya kama amefanya vizuri tuende naye kuanzia hapa ili aendelee kukua zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
Nice. Kujiweka kwenye viatu vya rais wa Bongo Flava. Kuna some way somehow unakuwaga disappointed na media unaoifanyia kazi kuto kucheza baadhi ya muziki ya wasanii ambao pia unaona wanafanya poa.
Hapana, siwezi kuwa disappointed kwa sababu kila sehemu ina taratibu zake, ofisi zina taratibu zake, biashara zina taratibu zake. Kwa hiyo ni protocol tu zinaendelea.